Nielewa vizuri?
Hapo sasa ndo nimekusikia vizuri. Kwa hiyo nataka kuongeza mke wa pili.
Sitaki utoke nyumbani kwangu bila kuniaga.
Wewe mbona ufanani maskini ya Mungu? Kwa hiyo nataka kuimba sige.
Yes.
Okay. Black Pass, umekuwa ukicheza karakta fulani hivi ambayo nadhani ndio imekutambulisha. Uliwezaje kuitumia hiyo karakta?
Niliweza kuitumia, naona ni karama ambayo nimepewa na Mungu, kwa sababu kitu chochote ambacho Mungu anakutunukia utaweza kukitumia vizuri sahihi, kwa sababu Mungu amekupa, Mungu ndo amekubariki hicho kuwa nacho. Kwa hiyo naona ni baraka, mimi kwangu ni baraka kutoka kwa Mungu.
Ulitumia muda gani kuikalili?
Sikuchukua muda. Yeah, ilikuwa ni swala la stand by action, utakuwa kama kiziwi action. Imeisha hiyo.
Action.
Acha mambo yako bana, sauti yangu si unaisikia iko sawa.
Ndio hivyo tumeanza action.
Naumwa. Yaani naumwa.
Kwa hiyo unatumia nguvu sana?
Unatumia nguvu afu unaumia.
Unaumia. Oh. Basi tunaomba kidogo.
Daseba.
Unasemaje?
Did.
Yaani hapo hapo.
Umwa kichwa. Yaani sauti kama unaumwa kichwa huwezi kutoboa, au kama unaumwa mafua utoboi.
Na mashabiki zako ambao wanaipenda hiyo sauti, umeona population yako ipoje?
Mashabiki zangu wengi wanapenda hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho kimenitambulisha. Kwa hiyo wanapenda nibaki hapa, lakini tu napenda kuambia kwamba sanaa inafanya vile inavyotaka yenyewe. Kuna muda tunapewa kazi na maproducer, hatukutani na hiyo character ambayo wao wamenizoea nayo. Kwa hiyo hata wakiwa wananiambia rudi kule, siwezi kurudi kwa sababu producer na mwandishi wa story, kitu ambacho waliandika kwenye story yao sicho ambacho. Yes, changamoto nilizopitia ni nyingi tu, ila sikuwa msanii wa kuwa mama kwenye makundi, hapana. Nilikuwa msanii ambaye niliishi katika kundi moja. Kwa hiyo nawashauri watu wengine ambao wanahitaji, yani mtu ana malengo yake, usiwe mtu wa kuhama kwa sababu unakuwa hauna msimamo. Inaweza ikawa baraka yako iko katika hicho kikundi cha mazoezi ya sanaa ambacho umekianzia, lakini ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baraka inaweza ikashuka huku ulikotoka, wewe ukaenda kule ukashangaa huku wenzako wamepata deal, wamebutua. Ukataka kurudi huku akakukataa kwa sababu uliondoka, afu ukarudi tena kule ulipofika wakakukataa tena. Kwa hiyo mimi nawasihi wasanii wachanga wasiwe watu wa kuhamahama makundi.
Wasiwe kama fisi.
Hivi fisi ana mama sio sungura? Ile hadithi ilikuwa ni ya fisi.
Ameenda sehemu ya kwanza,
Sherehe ni ya fisi eh? Ah, okay, sawa. Ni hiyo hiyo.
na pia wawe wavumilivu.
Wawe wavumilivu. Wawe wanajua nini wanahitaji katika sanaa, wawe na ndoto za kufika, wasiwe watu wa kukata tamaa. Kwa sababu pia kuna watu wanahitaji hata hiyo nafasi ya kwenda kwenye kundi tu akafanya mazoezi na anaikosa. Labda anabanwa nyumbani au mazingira yanamkatalia yeye kufanya mazoezi, lakini anatamani. Kwa hiyo wale wanaopata nafasi hata kufanya mazoezi kwenye vikundi wafanye, kwa sababu pia kwenye vikundi kuna fursa nyingi pia huwa zinaenda. Yes.
Okay, Black Pass mafanikio yake ni yapi baada tu ya kuingia kwenye sanaa?
Mimi mafanikio sina.
Bado hujatoboa?
Bado sijatoboa, natafuta. Sina hata 100 bro, nataka unikopeshe.
Kuna sehemu nyingi za kukopesha, vikundi vikundi, kina mama.
Huko anadai vibaya.
Wanadai vibaya. Uliwahi kukopa gari ukazalilika kabisa, ukatamani hadi ukatamani waje wakuchukulia hadi vitu vyako?
Sijawahi kukopa.
Hujawahi kukopa. Lakini vipi unavyoona?
Ila nadaiwa.
Unadaiwa. Na nani?
Watu binafsi. Yes.
Kitu gani ambacho utakuja kukisahau ukiwa kwenye wakati wa uigizaji wako?
Kitu ambacho siwezi kuja kukisahau. Kitu kuna siku moja nilikuwa nimeitwa kwenye kazi. Yani before hata ya kuwa Black Pass. Niliitwa kwenye kazi nikaenda, aliniita rafiki yangu mmoja anaitwa Kiswa Mshenga. Nikaenda kwenye hiyo kazi. Nilivyoenda, mimi ni mtu ambaye nikifika sehemu ambayo sijawazoea watu siwezi kuongea. Yaani nitasalimia alafu nitakaa, yani nitakuwa naangalia mazingira. Kwa hiyo nikaa nimefika, nimekaa kimya. Kwa ule ukimya wangu akaniona mimi ni mpole. Wakahisi sitoweza kutoboa kwenye hizo sini.
Kwa hiyo wakamkasti mtu mwingine. Akaja mtu mwingine kucheza. Alipokuja mtu mwingine kucheza, yule aloniunganishia pale akamwambia, kwa nini mmemtoa yule? Hizo ndo sini zake anaziweza. Akaambia no, tumemwona mkimya, hawezi kuongea, kwa hiyo tumehofia. Nyie mngempa sini, mngemjaribu hata sini moja afu mngeona. Basi saa basi mimi nikaa nimekosa ile kazi. Ikaja ikatokea kazi nyingine. Producer ambaye alikuwa na produce ile kazi ya mwanzo na yeye alikuwa amekastiwa kwenye hii kazi nyingine. Akanikuta kwenye ile kazi. Afu akanikuta mimi ndo na flow main character. Afu akanikuta ninahusika ambaye yeye alitakiwa anipe. Bro, nilimnyoosha. Hakuamini kama ni mimi.
Kumkomesha
Yaani nilizinyoosha zile scene, yaani nilizinyoosha mpaka tulivyomaliza kushuti akaniita akaniambia, si ulikuja kwenye kazi yangu? Nikaambia eh. Ah, yaani unajua ile mtu anakuangalia, na project nitakuita, tutaongea mdogo wangu. We maisha haya. Yaani maproducer watu wanaokuja location set wakiwa wamekaa kimya wa kimya, msiwanyime sini. Haijalishi sini ni ya nini au inaelezea nini. Kila mtu ana karakta yake. Kuna watu sio waongeaji kwenye maisha ya kawaida, lakini ukimpa kazi anafanya kwa sababu anajua nini kimempeleka pale.
kumpa kazi na uongeaji na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Ukishampa mtu karakta, mtu anajua mimi uhusika wangu ni huu na nini natakiwa kufanya.
Tukibakia hapo hapo kwa maproducer, asilimia kubwa sana maproducer wakiangalia piece fulani inasemekana kwamba huwa wanatoa kutokana na muonekano wa mwanamke. Hii kwako yupoje?
Kufanyaje?
Yaani maproducer wakiangalia kwamba huyu ni mwanamke hata kama hawezi, lakini wanamchukua vile alivyo, labda kama na umbo yupo vizuri, swala tu anajua kabisa mwisho wa siku atajua atafanyaje.
Mimi ngoja niongee katika hilo. Naomba niwatetee maproducer. Yaani kama ni swala la labda producer anamkasi mtu ili kama ni producer wa kike au wa kiume ili awe na mahusiano naye baadaye, hiyo kitu hakipo. Labda kama producer anafanya tu kwa ajili ya tamaa zake za kimwili, lakini sio eti ili amcast aweze kucheza kwenye nafasi kubwa, no, kwa sababu producer kile anachokifanya ni biashara. Na biashara lazima uweke bidhaa ambayo ni nzuri, bidhaa ambayo ni bora, bidhaa ambayo itaenda kukubalika kwa wananchi, jamii itaipokea hiyo bidhaa. Kwa maana hiyo producer anaona wewe uigizaji wako uko chini, performance yako ni 0.0, akakupange main character. Kaka wewe inakuingia akilini? Hawezi, hakuna producer anaweza kufanya hivyo. Yaani mimi naomba niwatetee, hakuna mtu ambaye yuko tayari kuharibu kazi yake ambayo ameinvest pesa nyingi. Hakuna. Kwa hiyo hakuna producer wa hivyo eti anamlala mtu ili ampe uhusika mkubwa kwenye kazi yake afanye. No, hakuna jamani, wasiwaone maproducer wa watu.
Haijaitokea kwamba kwa upande wako wewe ukakutana na producer akakutaka na ulikuwa unaona kabisa hapa naweza nikakosa kazi afu kapata kazi kupitia yeye?
Yaani sio kwamba sijawahi kutongozwa na producer. Nimewahi, kwa sababu mimi ni mwanamke, mimi ni msichana. Swala la kutongozwa ni swala la kawaida sana kwenye jamii, ila akili kwenye kichwa chako kama unakubali au unakataa. Na ukiona mwanamke amedate na mwanaume amempenda, sisi hatufanyagi kwa kukurupuka. Wanaume wanafanya kwa tamaa za kimwili, kwamba anaweza akawa na mke wake anampenda, lakini huko kwingine akawa anachiti tu, anahangaika. Lakini wanawake tunafanya kwa mapenzi. So sikuweza kwa sababu hakuwa kwenye moyo wangu. Inaweza ikawa labda ningekuwa nimempenda, lolote lingefanya nini? Labda lolote lingetokea. Alafu kuna kitu kimoja watu wanasema kwamba wasanii wanapenda kudate wenyewe kwa wenyewe. Wasanii sijui wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe. Sijui wasanii wanapenda kuolewa na maproducer, sijui madirector, sijui nini, watu ambao wanaelewa mambo ya industry. Wasanii wana date na watu ambao wapo kwenye industry, au unakuta DOP au soundman anamuoa msanii kwa sababu sisi ni watu ambao tunaelewana. Tunaelewana kwa mfumo upi? Kwanza kabisa, sehemu kubwa ambazo sisi tunakutana ni sehemu ambazo yani tunakutana kwenye kazi. Tunakutana kwenye kazi. Mimi nitatoka nyumbani sasa hivi naenda wapi? Naenda location kushuti. Nakutana na nani? Nakutana na wasanii, nakutana na director, nakutana na producer, nakutana na soundman, nakutana na watu ambao mzunguko wao uko kwenye industry. Nitatoka hapo nitaenda Mlimani City kwenye event. Nakutana na kina nani?
Kwa mfano hii show ya juzi ya Mario, naenda pale nakutana na kina nani bro? Nakutana na watu wa media, nakutana na wasanii, nakutana na maproducer, ndio watu ambao wanatuzunguka. Mungu atakupa kitu ambacho unafanana nacho, alafu jamii sisi haituelewi. Jamii inahisi wasanii ni wahuni, jamii inahisi wasanii ni watu ambao hawana mahusiano yenye msimamo, lakini sisi hatuko hivyo, ila hatueleweki kwenye jamii kwa sababu tunaonekana sisi kama ni wahuni, lakini sisi sio wahuni. Inaweza ikawa Farida ambaye anaishi mtaani ana wanaume zaidi ya 6, ila huwezi kujua kwa sababu sio msanii. Inaweza ikawa Halima ambaye anaishi mtaani, John ambaye anaishi mtaani aishabadilisha wanawake zaidi ya 4, lakini huwezi kujua kwa sababu humfahamu John anaishi mtaani. Sawa, unamfahamu Pasi ambaye yuko kwenye industry, ambaye ataposti boyfriend wake kwenye Instagram, wakibreki kwenye mahusiano atatoa. Kwa hiyo mimi kwa mfano msanii ameshachoka kuvumilia mahusiano aliyokuwa nayo, haruhusiwi kuwa na mahusiano mengine? Anaruhusiwa, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye jamii. Kwa hiyo wasituchukulie kwamba sisi ni wahuni, hapana, na sisi tuna mioyo kama yao. Alafu pia wasanii sisi ni watu ambao tunaelewana. Amenioa mtu ambaye hahusiki na industry, hajui chochote kuhusu kamera. Nikimwambia niko set, haelewi set ni nini. Sawa? Nikimwambia subiri watu wana slate sini, sijui haelewi kuslate ni nini. Nimerudi saa 7 usiku nyumbani, nimetoka set, ananielewa? Hawezi kunielewa. Nikimwambia nasafiri naenda mkoani Dodoma, naenda kushuti series, utakaa muda gani? Nitakaa mwezi mmoja, ananiona muongo. Lakini series mnafanya zaidi ya 1 month. Atakayenielewa ni nani? Anayenielewa ni producer, anayenielewa ni msanii, anayenielewa ni director, anayenielewa ni PM, anayenielewa ni mtu ambaye amezungukwa kwenye industry. So sisi tunaelewana na hao watu kwa sababu ndio watu wanaotuzunguka, ndio watu wanaoelewa kazi zetu. Leo hii nitaenda kudate na mtu ambaye anadili na kitu kingine kabisa, ambaye hajui chochote kuhusu industry. Hata kama ni ndoa, itafika point mwanaume tu atakwambia, kwa sababu wanaume wengi ambao wanawatongoza wadada ambao wako kwenye industry, inafikaga point wanawaambia, mimi marafiki zangu wengi wameambiwa, nataka nikubadilishie hiyo kazi. Sitaki kabisa, naona sielewi, kwa sababu anaona inambana.
Naona umeongea kwa ukali kidogo, sijajua kwa ukali au kwa msisitizo vipi. Kwa nini umeamua kuongea kwa msisitizo?
Yaani nimeongea kwa msisitizo kwa sababu jamii, sawa, inatuchukulia sisi tofauti, alafu na sisi tuna mioyo. Kwa sababu yani kwanza sisi ni waigizaji. Kwa hiyo hata tukimpenda mtu kwenye jamii tunaonekana tunaigiza. Sisi hata tukiumizwa kwenye mahusiano, tukilia, boyfriend anakuambia acha kuniigizia wewe hapa, sana zako peleka huko. Lakini sio kwamba tunaigiza, na sisi tuna mioyo, na sisi tunaumia kwenye mahusiano, na sisi tunaumia kwenye maisha ya kawaida.
Uliwahi lia kwenye mahusiano afu boyfriend wako akamwambia acha kuniigizia?
Bro, sasa huko ni kunipeleleza sana. Yaani vitu kama hivyo vinawakuta wasanii wengi, sawa? Wasanii wengi wanakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli jamii, yani jamii ingetuelewa sisi, I say. Yani tuendelee na vitu vingine.
Jamii nakuelewa vipi? Nakuelewa kama wewe ni Black Pass, ni msanii, ni comedian.
Yani jamii inanielewa mimi ni vyote, inanielewa mimi ni msanii, ni comedian, kwa sababu mimi si tu kwamba nafanya comedy. Nafanya vitu vingi, nafanya, naigiza serious, naigiza comedy kama kwenye Chini ya Carpet nimeigiza serious comedy na nikaigiza serious.
Huwa unatenga muda wako vipi?
Inategemea na ratiba yangu. Kwa hiyo siwezi kukupa ratiba rasmi kwamba huwa muda wangu nautenga hivi, kwa sababu kuna muda nakuwa niko free. Nikiwa free naenda kanisani, nafanya vitu vingine, nafanya.